Ngapi?
Wekse!
Twende.
Wekse! Wekse! Wekse!
Wese, twende.
Wekse! Wekse! Wekse!
Nina Yesu
Wekse! Wekse!
Twende.
Wekse! Wekse!
yanifanya niwe
Wekse! Noma si noma!
Wese, wese,
jasiri,
Noma si noma! Noma
wese.
kwa amani nayo
si noma! Noma si noma!
Twende.
dhiki yanifanya niwe jasiri,
Noma si noma! Noma si noma! Fire si fire!
Haya, DJ sasa.
Fire si fire!
DJ, DJ, twende kidogo sasa, mziki kidogo.
yaniburudisha nikirukaruka, Hosana ame, yaniburudisha
Nipe sound. Eti.
Haya! Weka, weka mikono!
nikirukaruka nikiimba Hosana.
Weka hivi.
Weka ngumi.
Ya kwanza ni kuhimiza ya kwamba sisi katika serikali tukiongozwa na Rais William Ruto, sisi tunaamini sana mambo ya vijana, kwa sababu vijana sio tu nguzo ya taifa. Vijana ndio tegemeo la jamii na ndio tegemeo la taifa. Sisi ambao tumezeeka kidogo, muda wetu wa kufanya kazi na kuwa hapa duniani ni mfupi kuliko wenu nyinyi vijana. Mungu atawajalia nyinyi muko na maisha marefu zaidi ya wazazi wenu. Na kwa hivyo tuko na jukumu sisi kama wazazi na watu wazima tusaidiane na vijana na tuboreshe nchi yetu, tuboreshe uchumi ili vijana wapate nchi ambaye iko na nafasi ya kazi na nafasi ya kujitafutia riziki, wasikute nchi ambayo imeharibiwa alafu wakose mahali ya kutoa riziki kwa watoto wao. Ndio unaona tunakazana na maneno ya kuongeza ajira katika taifa, tukijua ya kwamba wale watu wengi ambao wanatafuta ajira ni vijana, na tuko na programs kama 5 6 ya kuongeza ajira na kupunguza ukosefu wa kazi katika taifa letu la Kenya. Hii pikipiki pia ni transport sector. Vile tunachunga Kenya Airways, vile tunachunga watu ya bus na watu ya matatu, ndio tutachunga watu ya bodaboda, hata hao wako na mahali. Ama namna gani? Ama namna gani? Hapo ndio wanapata riziki. Haijalishi ni shilingi ngapi anapata mwisho wa siku, pesa ni pesa. Na kabla apate pesa nyingi kama hiyo yako, wacha ajivunie hii yake kidogo, ndio inamsaidia kulea familia yake. So vile serikali inasaidia kusaidia sekta ya uchukuzi, kutoka uchukuzi wa angani, uchukuzi wa reli, uchukuzi wa barabarani, wa magari na mabasi makubwa na matatu, vile vile tutaweka nguvu kusaidia wale ambao wako katika uchukuzi wa pikipiki ama bodaboda. We will protect you. Juzi viongozi wenu wamekuja pale Ikulu kutoka sub-county zote za Kenya. Walikuwa wamekuja kuona rais na wakamwambia kulikuwa na mswada ulikuwa unakuja kule bunge ambao hamkuhusishwa, mswada wa kujaribu kurekebisha sekta ya uchukuzi wa pikipiki, lakini hamkuulizwa maoni. Mkasema mungetaka hiyo mswada ungojee, utupiliwe mbali, utolewe, kuwe na mazungumzo, watu ya sekta ya bodaboda waulizwe maoni, watoe maoni vile wangetaka, kuwe na biashara ya utaratibu, alafu baadaye tutakuwa na sheria ambayo inatujumuisha sisi zote. Sasa vile mliambia rais amefanya hivyo, na hiyo mswada umetupiliwa mbali. Hiyo mswada, hiyo sheria imesimamishwa, haitapelekwa bunge mpaka kuwe na mazungumzo na maelewano, kwa sababu tungetaka kuwe na order katika sekta ya uchukuzi wa pikipiki.